Yako yatazidishiwa, akili yako itazidishiwa, familia yako itazidishiwa. Hata kama Yesu akikutana na chochote ambacho hakina faida kwenye maisha yako, yeye akishaingia anaanza kuleta uzao, anaanza kuleta uzidisho, anaanza kuleta badiliko, anaanza kuleta upya wa maisha. Ndio maana anakusihi, neno linasema ya kwamba nawasihi kwa huruma zake Mungu, msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana saa ya wokovu ni sasa, saa iliyokubalika ni sasa. Neno linasema ya kwamba hii ndiyo saa ya wokovu. Wokovu ndio inatengeneza neno kuokoka, maana watu wengi hawafahamu tunapozungumza kwa habari ya kuokoka, wanadhani tunaposema kuokoka tunazungumza kwa habari ya dini mpya. Tunaposema kuokoka sio dini nyingine. Tunaposema kuokoka sio dhehebu jingine. Tunaposema kuokoka ni habari ya mahusiano yako wewe na Mungu. Hebu jiulize hapo kwa makini. Inawezekana ni kweli una mahusiano mazuri na mume wako, una mahusiano mazuri na mke wako, una mahusiano mazuri na mpenzi wako na familia yako. Je, unayo mahusiano mazuri na Mungu? Unamfahamu Mungu? Unamjua Mungu? Ni swala moja wewe kumjua Mungu. Je, Mungu anakujua? Msifurahi ya kwamba mnapata faida kwenye biashara zenu. Msifurahi ya kwamba mnaoa na kuolewa. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa kule mbinguni. Sijajua furaha yako inasababishwa na nini. Sijajua chanzo cha amani chako ni nini. Sijajua chanzo cha matumaini yako ni nini. Lakini neno linaniambia ya kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Ndio maana Biblia inatusihi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujilia. Kumbe nikimjua Mungu ndipo napata amani. Kumbe amani haipo kwenye kuwa na hela. Wengine wanadhani amani inasababishwa na hela, ndio maana wako lazi wawaue wazazi wao, watoe kafara watoto wao ili wapate amani kwenye maisha. Lakini amani ya kweli na amani ya kudumu ipo kwa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio mfalme wa hiyo amani. Yesu ndo anatawala ulimwengu wa amani. Kwa hiyo ukihitaji amani, amani ya kweli, amani isiyotokana na vitu, amani isiyokuja na watu, amani ambayo hata mtu akikuacha bado utakuwa nayo, unamhitaji Yesu Kristo. Yeye atakupa amani ambayo ipitayo fahamu zote, ipitayo mawazo yote. Hata kama utapitia kipindi kigumu cha maisha, ukiwa na amani ya Yesu hauwezi. Neno la Mungu linasema ya kwamba msifadhaike, mnamwamini Mungu, basi niaminini na mimi. Mafadhaiko yote ulionayo kwenye hayo maisha yako ni kwa sababu hujamwamini Yesu Kristo na magumu usiyoyajua. Kumbe ukimwita Yesu huwa anaitika. Inawezekana umeita watu kwenye shida ulionayo, ila hawajakuitikia. Inawezekana unaliaga peke yako ukiwa chumbani kwako, ukihitaji msaada wa Mungu utoe kwenye hiyo dhambi. Umejaribu kupigia mashoga zako, umejaribu kupigia washikaji zako, lakini hawajakuitikia. Lakini ukimwita Yesu Kristo anasema niite, nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kumbe bado kuna vitu ambavyo bado hujavijua, kuna vitu bado hujavijua. Ni mpaka ufanye maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo na kulikubali pendo lake na kulipokea pendo lake, ndipo kuna mambo ambayo Mungu atakuonyesha zaidi ya umaskini wako. Kuna maisha mengine yapo nje ya dhambi inayokutesa, kuna maisha mengine yapo nje ya madeni yanayokutesa, kuna maisha mengine yapo nje ya msongo wa mawazo ulionao. Mungu anatupenda sana kwa kiwango ambacho hata katika changamoto zetu kuna msaada ametuandalia, hata katika majaribu yetu upo mlango wa kutokea. Ndio maana anasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida wa mwanadamu, lakini likionekana linawazidi, mimi nitafanya mlango wa kutokea. Hata kwenye hilo jaribu unalolipitia.